Maelekezo yangu baada ya ziara hii, tuwaache bandari wafanye kazi zao, tuwape eneo wafanye kazi zao. Hawa watu wetu tuwatafutie mahali waendelee kupata riziki zao, tusiathiri shughuli zao, na watukubalie na watuelewe kwamba nia ya serikali eneo hilo liko katika upanuzi wa bandari, ni eneo la bandari, lakini watatafutiwa eneo la kuendelea kupata riziki zao. Uamuzi na maelekezo hayo yazingatiwe kwa ajili ya utekelezaji. Shida yenu watendaji ni kufika tu uelezi, anasema mkuu wa mkoa ameagiza muondoke. Nani? Wajueni wako wangapi, ili mnapotafuta na eneo muwe na mnajua mahitaji mnawapeleka wangapi.
Kama na upanuzi na maboresho ya bandari ya Mwanza Kaskazini. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 18.6 za Kitanzania na unajengwa na kampuni ya China Railway Group 15 chini ya mshauri mwelekezi Dar Al-Handas akishirikiana na mshauri wa Kitanzania Interconsult. Ni mkataba wa miezi 18, ulianza mwezi Mei tarehe 3, unatarajia kukamilika mwezi wa 11 2024.
Spika hazipo eh? Spika hamna eh? Haya, endelea.
Mobilization ishafanyika, sasa hivi tuko kwenye permanent works na maendeleo ya mradi kwa ujumla ni ya wastani, lakini tuna changamoto ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tungependa utusaidie kuziaddress. Mainly ni mbili kubwa. Kuna moja ya access road, katika maana kwamba mkandarasi wakati anatoa shughuli za ujenzi anatakiwa tume design sehemu fulani ambapo tutakuonyesha malori atakuwa anapita kule nje kupita hii kwenda hii barabara na kwenda Kamanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ile concrete iliyoko Mwanza Kusini. Lakini pia tuna changamoto ya hili soko la samaki hapo mbele yako utaliona, ambapo ni railway reserve, lakini mradi huu unachelewa kwa sababu nafasi ya kuweka caisson ni ndogo. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama tutapata fursa ya kupewa eneo hilo ili kusudi tuweze kuwa tunahifadhi hizo caisson kwa ajili ya ujenzi. Tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tushawasilisha katika ofisi yako maombi ya kupatiwa eneo hilo, lakini na kwa upande wa eneo hilo la access road tayari tulishawaandikia wenzetu polisi. Kwa hiyo tunaomba msukumo wako ili kusudi waweze kutupa nafasi na huu mradi uweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa gati hili kama unavyoliona, tumetoka kule kuiona ile meli MV Mwanza. Kukamilika kwa meli ile kunaenda sambamba na kukamilika kwa gati hili, kwa sababu mara baada ya kukamilika meli ile itatumia gati hili.
Na tayari tumeshaandaa eneo kwa ajili ya biashara zao, tutawahamishia pale Nela. Kuanzia wiki kesho tunaanza kuweka miundombinu ili watakapohamia pale wawe na sehemu ya kujisaidia kwa maana ya vyoo na mabafu. Kwa hiyo tutaanza kufanya maandalizi. Baada ya kumaliza maandalizi hayo watahamia pale, wako 250.
Ni hawa soko la samaki wako nyuma ya ofisi yangu, natambua wanapata riziki, lakini na nilikuwa najua, na walikuwa wananiandikia message eti hapa tutafukuzwa. Nilishajua. Sasa mkurugenzi yupo, hawa wafanyabiashara wa kwako mkurugenzi, hawa wafanyabiashara ni wao. Je, kipi bora? Tuchelewe mradi huu kwa kisingizio cha wafanyabiashara wale ambao eneo ni la bandari, au tuhakikishie kwamba tunawatoa hapa tunawapa eneo muendelee na biashara zenu? Hiyo ndo kazi ninayoiacha kwenu viongozi wa jiji la Mwanza. Mkutane na wafanyabiashara hawa, tuwapeleke mahali lakini biashara zao ziendelee ili wasikwamishe mradi.
Ukaja hapo upanuzi wa bandari, kwa sababu hata mimi nilikuwa na click kichwani, yani meli litapaki wapi? Lakini kwa kweli umefanya, na mimi nafikiri huko baadaye tutatengenezewa pia na jengo la abiria la kiviwango, kwa sababu meli inapokuja na watu 1200 ina maana kuna sehemu watahitaji kupumzika. Kwa hiyo mimi niendelee kukuombea tu kwa Mungu. Mheshimiwa Rais alichagua.
Waombe pia wenzetu wa bandari wanapokuwa.
Wanatoa vile vifusi, wanaweza wakawapa eneo pia pale kwa ajili ya kuendelea kudampu, kuweza kutengeneza eneo kubwa ambalo linaweza lika accommodate kwa wingi na wakapata space nzuri. Lakini tunakushukuru sana na maelekezo tumeyachukua na tayari tunafanyia kazi. Asante.
Mkoa wa Mwanza tunaungana nchi nzima, tunapinga maandamano yote ya 24. Tutakuwa tunafanya kazi ya kupakia abiria kama kawaida yetu, kama Mheshimiwa Rais alivyotupa jina la maafisa usafirishaji. Makofi kwa maafisa usafirishaji. Tumepewa jina kubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa hiyo hatuwezi kumwangusha sisi kama maafisa usafirishaji. Tarehe 24 tutakuwa tuna kazi zetu.